Kwa majina ninaitwa Jovina na wenzake, ninafanya kazi na shirika la ActionAid, ni mkuu wa idara ya programu. Leo tuko hapa, sisi wote tunatambua kwamba leo ni siku ya walimu duniani ambayo inasherekewa ulimwenguni mzima. Na kwa hiyo basi, kwa siku ya leo sisi kama shirika la ActionAid kwa kushirikiana na Chama cha Walimu Tanzania tumeamua kuwakutanisha walimu. Lengo kubwa ikiwa ni kujadili changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo katika kutimiza wajibu wao wa kufundisha. Tunajaribu kuangalia ni kwa namna gani serikali inaweza kuwahudumia walimu kwa kufuata miongozo mbalimbali ya kimataifa, hasa miongozo ya shirika la kazi duniani. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunajaribu kujadiliana kwa pamoja. Tumewaleta walimu kutoka maeneo mbalimbali ya kutoka sehemu mbalimbali Tanzania ambao wanaweza kutoa uzoefu wao ni kwa namna gani wanaweza kupambana na changamoto mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo mbalimbali. Tumeweza kwanza kusikia kwa namna ya mafao yao ya kifedha, kuna masuala ya mazingira wanayofundishia, kuna masuala ya mazingira wanayoishi, kwa mfano nyumba wanazoishi na huduma mbalimbali ambazo zinaandamana na ufundishaji kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya huu mkutano tunatarajia kwamba kwa pamoja tutakuwa tumejifunza, tutakuwa tumeweza kuchambua ni matatizo yapi ambayo yanawakumba walimu na tuweze kutoka na mkakati wa pamoja kwa namna gani tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja sisi shirika la ActionAid na chama cha walimu kuweza kupaza sauti ya kuweza kuonyesha serikali na wadau mbalimbali ni changamoto zipi ambazo zinawakumba walimu na ni kwa namna gani zinaathiri utoaji wa huduma ya elimu na mipango au mikakati ipi inabidi ifanyike ili kuboresha mazingira ya ufundishaji.
Musa, natokea wilaya ya Chamwino. Kwa kweli leo ni siku ya walimu duniani. Kwa hiyo leo tunazungumzia maudhui yanayohusiana na walimu. Mimi nachopenda kusema, kwanza natambua initiative zote, yani jitihada zote serikali inayofanya kuhusiana na kuboresha kada na hali ya walimu. Hilo la kwanza. Lakini kwa sababu unapofanya jambo lolote mema, changamoto hazikosekani, lakini mahitaji pia yanabadilika kulingana na wakati walimu. Kwa hiyo leo ikiwa siku ya walimu duniani, tunaiomba serikali iendelee kufanya juhudi za kuongeza maslahi bora ya walimu, lakini na mazingira bora ya kazi ya walimu. Tunaposema maslahi bora ya walimu ni nini? Ni pamoja serikali kuhakikisha inaendelea kuboresha mishahara ya walimu, la kwanza. La pili, kulipa stahiki zote walimu wanazotakiwa kupewa, wapewe kwa wakati au tupewe kwa wakati. Lakini jambo la tatu, tunaiomba serikali iendelee kutoa mafunzo kwa walimu, kwa sababu mtu anapoenda chuo leo akaajiriwa leo au kesho kutwa, maana yake kwamba atafika wakati ule ujuzi wake utakuwa unaendana na ule muda ambao aliupata. Sasa anahitaji kupewa mafunzo ya mara kwa mara ili aendane na mabadiliko na mahitaji ya kisayansi na kiteknolojia. Lakini yote kwa yote, sisi kama walimu tunatambua jitihada na juhudi ya serikali, hasa kwa sasa tuseme serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu. Asanteni.
Naitwa Mwalimu Flora Malomele, katibu wa Chama cha Walimu Wilaya Kilosa. Leo ni siku ya walimu duniani ambapo Chama cha Walimu Tanzania CWT kwa kushirikiana na ActionAid kimeandaa mdahalo wa pamoja ambao umewakusanyika walimu kutoka maeneo mbalimbali nchini ili kujadili mazingira ya kazi ya walimu. Kwa pamoja tumekaa tumeona bado mazingira ya kazi ya walimu ni magumu kwa kuwa bado mishahara haijakidhi mahitaji, hata yale ya msingi bado hautoshelezi. Lakini pia mazingira ya kazi bado ni magumu kwa kuwa hata nyumba za kuishi ni chache sana, madarasa bado hayatoshi na walimu pia hawatoshi. Hata kama wameajiri mwaka huu, lakini bado hasa katika maeneo ya shule za msingi upungufu wa walimu ni mkubwa sana. Kwa hiyo walimu wanafanya kazi kubwa zaidi ya uwezo wao. Mwalimu mmoja anafundisha, anafanya kazi ya walimu labda wawili kwa sababu ya idadi ndogo ya walimu. Basi tuiombe serikali kupitia Siku hii ya leo ione haya ambayo tunakutana nayo, angalau basi iweze kufanya marekebisho katika mishahara ya walimu, lakini pia sasa kuweka nguvu kwenye ujenzi wa nyumba za walimu, kuongeza madarasa, lakini pia hata kuajiri walimu zaidi ili mwalimu afanye kazi kulingana na inavyosema sera, mwalimu mmoja vipindi 28 kwa wiki badala ya mwalimu mmoja vipindi 40 kwa wiki. Lakini pia kitu kingine kiangalie, hata mahusiano ya jamii bado ni changamoto kubwa. Kumekuwa na kesi nyingi za walimu za kusingiziwa tu, za kubambikiziwa, masuala ya ubakaji, masuala ya ushirikina, yote haya yanakwamisha ari ya kufanya kazi.
Kwa jina naitwa Vicky Hans Kibona, ni katibu wa Chama cha Walimu wilaya ya Chamwino. Leo tuko hapa kuadhimisha Siku ya Mwalimu Duniani. Tunashukuru tunashirikiana na shirika la Actionaid kuangalia ujumbe wa leo unaosema mabadiliko ya elimu yanaanza na mwalimu. Katika siku hii ya mwalimu duniani tunajaribu kufanya tathmini, kuangalia mazingira ya kazi ya ualimu. Mazingira haya yako namna gani? Tunashukuru tumekutana na walimu wanaotoka sehemu mbalimbali katika kujadili mazingira kwa kuangalia kila eneo tofauti, mazingira ya kazi ya ualimu nchini Tanzania yakoje. Lakini tunapoangalia mazingira haya, tunaangalia katika kipengele cha kwanza kuhusu maslahi ya walimu. Maslahi ya walimu kwa ufupi hayajaboreshwa. Maslahi ya walimu ni kidogo, hasa ukiangalia kipengele cha mishahara. Na hii inatokana kwamba serikali hakuna chombo kinachopanga mishahara ya walimu. Kwa hiyo kama chama cha walimu tunatoa wito kwa serikali kuwa na chombo kinachopanga mishahara ya walimu. Lakini pia hatuna chombo pia kinachojadili mishahara ya walimu. Sana sana kuna chombo kinachoshauri kwamba serikali iboreshe mishahara kwa walimu au watumishi wa serikali. Na chombo hicho chenyewe hakijakaa muda mrefu. Kwa hiyo ili kuweza kupata maslahi bora kwa walimu, kukiwa na vyombo hivi kinachopanga mishahara ya kima cha chini na kukiwa na chombo kinachojadili mishahara ya walimu, tunaamini maslahi ya walimu yataboreshwa. Lakini pia tunaangalia mazingira ya kazi ya walimu. Mazingira ya kazi ya walimu ni magumu. Mwalimu anafundisha mazingira ambayo darasani ukiangalia alitakiwa afundishe wanafunzi 45. Lakini kwa sasa hivi tunaona mzigo mkubwa, mwalimu anafundisha wanafunzi hata 100, ambapo anafundisha mzigo hata wa walimu wawili. Basi kama chama cha walimu tunaomba ikiwezekana serikali iajiri walimu ili kuendana na ratio sawa, yani kwamba wanafunzi wawe wachache kulingana na walimu, kwa sababu walimu wanastaafu, lakini unakuta muda mrefu hapo katikati serikali ilikuwa haijaajiri. Lakini tunapongeza serikali ya Mama Samia imejaribu kuangalia sana maslahi ya watumishi, hasa walimu. Imeweza kuajiri walimu, lakini pamoja na kwamba imeajiri walimu lakini hawatoshelezi kwa sababu gepo lililokuwepo ni kubwa mno. Kwa hiyo tunahitaji kumpunguzia kazi mwalimu ili tuweze kupata matokeo bora. Lakini hali kadhalika tukiangalia nyumba za walimu. Nyumba za walimu, walimu wanapaswa kuweza kuishi kwenye nyumba za walimu. Na nyumba hizo, ili akiishi kwenye nyumba kunakuwa na utulivu na ataweza, kwa sababu muda mrefu mwalimu anafanya kazi, ataweza kuandaa kwa wakati, anafanya kazi ni muda mrefu, na atakuwa na eneo tulivu la kuweza kuandaa masomo yake ya kesho ili kwenda kufundisha darasani. Lakini tunaangalia kwa kipindi hiki nyumba za walimu hazijatiliwa kipaumbele sana. Zaidi tunaona msukumo mkubwa uko katika ujenzi wa madarasa. Hivyo basi kama chama cha walimu tunatoa rai kwa serikali, wanapojenga madarasa waangalie na namna ya kujitahidi kuongeza ujenzi wa nyumba za walimu ili walimu waweze kukaa katika mazingira bora zaidi. Lakini hali kadhalika tunapoendelea kuishauri serikali, tunaomba iangalie kwa upekee, kwa jicho la pekee kada ya ualimu, kwa sababu kada ya ualimu ndio fani ambayo inatoa wataalamu mbalimbali wa nchi, inazalisha taifa lililo bora. Kwa hiyo mwalimu huyu akiangaliwa vizuri, maslahi yake yakaboreshwa, tunaamini na elimu itakuwa bora na tutapata taifa bora ambalo litasaidia kizazi na kizazi. Kwa hiyo tunaomba maslahi ya walimu yaboreshwe, na ukiangalia kwenye masuala ya mishahara, Waweze kuboresha zaidi, kuwe na increment. Wakati mwingine unakuta mwalimu, kwa sababu mwalimu hana kipato kingine anachokitegemea zaidi, anaangalia ni mshahara. Kwa hiyo pale ambapo mishahara haijaongezeka, basi waweke nyongeza ya mishahara. Lakini pia kuwe na posho ya masaa ya muda wa ziada, kwa sababu mwalimu anafanya kazi kubwa, kazi ambayo angeweza kufanya hata walimu wawili au watatu. Darasa linaweza likawa na wanafunzi 100. Kwa hiyo mwalimu anafanya kazi muda wa ziada. Tunaomba mwalimu afikiriwe kupata posho ya muda wa ziada. Pia tunaomba teaching allowance kwa walimu irudi, kwa sababu mwalimu hana kipato kingine na muda mwingi amekuwa akiwalea wanafunzi. Katikati ya mwezi kukiwa na hii teaching allowance itamsaidia kumpa motisha mwalimu kuendelea kufanya kazi. Baada ya kusema hayo, naamini serikali ikiboresha, basi walimu wataifurahia kazi yao na kufanya kazi vizuri.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ulumbi Joseph Shani, natokea mkoa wa Singida, wilaya ya Singida Manispaa. Niko hapa leo siku ya Mwalimu Duniani tarehe 5 mwezi wa 10. Naishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu, inafanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha inaboresha swala la elimu. Hivyo tunaomba iangalie pia upande wa walimu. Tunashukuru kila muda inatoa fedha kwa ajili ya kujenga madarasa, tunaona mchango huo ni mkubwa, lakini tunaomba pia hiyo serikali iangalie upande wa walimu. Walimu hatuna ofisi nzuri za kufanyia kazi. Ukichunguza shule nyingi tunafanya kazi walimu kwenye madarasa. Hivyo tunaomba serikali hii ya awamu ya sita iangalie upande wa walimu hasa katika masuala ya ofisi. Tunatamani kufanya kazi katika ofisi nzuri. Pia tunaomba serikali tuangalie katika mishahara, iongeze mishahara ya watumishi ili watumishi hasa walimu tufanye kazi katika kiwango stahiki. Pamoja na hayo, tunaomba pia serikali yetu ya awamu ya sita iangalie walimu hasa katika nyumba tunazoishi. Walimu hatuna nyumba tunazoishi. Hasa walimu wa kike wanapata wakati mgumu, walimu wengi wako vijijini, hawana sehemu za kuishi. Inatokea walimu kufanyiwa vitendo ambavyo si vizuri. Tunaipongeza serikali yetu, lakini tunaomba itupe jicho la tatu kwa upande wa walimu.
Kwa Mwalimu Mosha Petro Hobahoba. Leo ni siku ya walimu duniani. Niongee machache kuhusiana na kada ya walimu. Ni wakati umefika sasa serikali kuitupilia jicho la pili kada ya walimu. Kada ya walimu ndo primary source ya kada zote unazoziona duniani. Yaani hakuna utaalamu wowote pasipokuwa na mwalimu. Asa kada namba moja inayotakiwa kuboreshwa zaidi ni ualimu. Lakini ukiangalia katika hali ya uhalisia kwa nchi yetu ya Tanzania, kada ambayo ni miongoni mwa kada ambazo zimesahaulika ni kada ya walimu. Walimu ni kada ambayo inaongoza kwa kuishi katika mazingira duni. Walimu ni kada mojawapo inayoongoza kwa walimu kuishi katika hali ya unyonge, psychologically tortured. Kwa sababu gani? Walimu hawana nyumba za kuishi. Walimu wengi wanatoka mtaani. Walimu salary scale yao ni ndogo ukikompea na kada nyingine. Wakati huo mwalimu anafanya kazi nyingi zaidi za kada mbalimbali. Mwalimu huyu anakuwa ni hakimu kuhukumu kesi mbalimbali. Mwalimu anafanya kazi ya upolisi kuhakikisha anafanya ulinzi wa watoto. Mwalimu anafanya kazi ya ujaji kuhakikisha na balance jamii na watoto. Mwalimu ndo anayetengeneza future ya mtu awe nani baadaye. Lakini serikali yetu, si kwa ubaya, kada ya walimu imeisahau sana. Ni kada ambayo iko nyuma. Ukiangalia vijijini, mwalimu anakaa sehemu ambapo hakuna maji, hakuna umeme, hakuna miundombinu yoyote. Kuna walimu wamefika mahali wanalala kwenye madarasa, hawana nyumba. Kuna kesi za walimu wa kike wamefanyiwa mambo mabaya kwa sababu ya makazi mabovu. Hivyo serikali ijaribu kuangalia kuboresha walau makazi ili walimu wapate kufanya kazi kwa ufanisi. Elimu yetu inazidi kushuka kwenye viwango ni kwa sababu ya wale wanaoitoa hiyo elimu, mafacilitator ambao ni walimu, hawaitoi wakiwa katika hali ya kuwa comfortable. Kwa hivyo mimi niombe serikali ya Mama Samia, serikali yetu ni sikivu, ijaribu sasa kuigeukia kada ya elimu ili tupate matokeo bora baadaye. Utaalamu wote tunaotegemea kwenye nchi hii unatokana na bezi ya walimu. Asante sana.